Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Gazeti la Habari Leo ambalo limeandika mawaziri mtegoni, wasomi waonya wasifanye kazi kwa woga, wataka waguswe na matatizo kama rais. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ni kuwa mawaziri wapya walioteuliwa na Rais John Magufuli wameshauriwa kutekeleza majukumu yao mapya kwa kuguswa na matatizo ya Tanzania kama anavyoguswa rais, na sio wafanye kazi zao kwa nidhamu ya woga. Habari nyingine katika gazeti la Habari Leo ni shule 11 kutohusika elimu bure, zimo tatu za daa, zote za serikali, majukumu ya wazazi walezi hadharani. Habari nyingine ni vigogo 15 mbaroni manisipaa ya Bukoba. Katika habari picha ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye akizungumza na wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam baada ya kutokea mzozo kati yao na jumuiya ya elimu ya juu TAHLISO kabla ya mdahalo wa kujadili hotuba ya rais uliofanyika Dar es Salaam hapo jana. Naliweka kando Habari Leo. Majira linaandika ubunge Arusha, idadi ndogo wapiga kura, vituo vingi vyeupe, sababu za msingi za tajwa, ushindani mkali upo kwa CCM na Chadema. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na katika habari picha ni makarani wa kituo cha kupigia kura Kaloleni jimbo la Arusha mjini wakiwa wamepumzika kutokana na idadi ndogo ya wapiga kura kutojitokeza vituoni kwenye uchaguzi wa ubunge jimboni humo. Elimu bure msingi sasa rasmi ni habari nyingine na inaandikwa katika ukurasa wa 4. Serikali yatoa waraka yafuta michango yote shuleni. Jambo Leo nalo linaandika kuhusiana na mdahalo ambao ulifanyika jana katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na habari hii inaandikwa katika ukurasa wa pili. Nikusomea habari hii ni kuwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli ameanza kuchambuliwa kupitia hotuba yake aliyoitoa wakati wa uzinduzi wa Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Dodoma Novemba 20 mwaka huu. Katika mdahalo huo wa wazi uliofanyika chuo kikuu cha Dar es Salaam jana, ulioandaliwa na Shirikisho la Wanafunzi wa Vyuo Vikuu Tanzania TAHLISO, ambapo wasomi mbalimbali walipata wasaa wa kuichambua hotuba yake. Mdahalo huo ulihusisha wasomi na wadau mbalimbali ukiwa na lengo la kuangalia hotuba hiyo na manufaa yake. Mawaziri spidi 120 ni habari nyingine katika Jambo Leo. Waanza kuonja machungu ya hapa kazi tu. Waziri Nape naye aonja joto hiyo. Uhuru linaandika nalo kuhusiana na wasomi waichambua hotuba ya Dkt. Magufuli, DAWASA kumaliza kero ya maji mwakani. Habari nyingine ni Coco Beach ya mng'oa mkurugenzi Kinondoni, na habari nyingine ni shule 11 za serikali kutoza ada kawaida zaondolewa rasmi kundi la elimu bure. Shule binafsi za subiri waraka wa serikali, watendaji, walimu na wazazi nao waonywa. Gazeti la The Guardian linaandika kuhusiana na agizo la serikali kwa watu zaidi ya milioni 1 kufikiwa na huduma ya maji katika jiji la Dar es Salaam. Ni agizo ambalo halinatakiwa kutekelezwa mpaka hapo mwakani. Hii ndio habari kubwa katika gazeti la The Guardian. Daily News linaandika habari kuhusiana na mdahalo wa hiyo jana ambapo wasomi na wataalamu mbalimbali walichambua hotuba ya Rais Dr. John Magufuli aliyoitoa bungeni mwezi uliopita na kusema kuwa inatoa mwelekeo sahihi kwa taifa au kwa maendeleo ya taifa. Ni gazeti la Daily News ambalo pia linaandika serikali yatoa waraka kuhusiana na elimu bure, na pia ajali za barabarani zapungua kwa asilimia 50. Tugeukie katika michezo, nianze na gazeti la Bingwa ambalo linaandika Yanga yafanyiwa mauzauza, Dr. Jangwani acheza kama Pele, fasta fasta kuzima fitna za African Sports. Yanga akata kiu Yamba, akata kiu Simba, aonyesha soka la nguvu uwanja wa Taifa, awashangaza Yanga Azam, mashabiki roho kwatu watamba Kiongera, Lianga Kiza wamekwisha.
Real Madrid kumrejesha Ozil Santiago Bernabeu. Bingwa pia katika ukurasa wake wa nyuma linaandika burudani, Arsenal yakaa kileleni ligi kuu England. Na pia linaandika Gary Neville hana mpango na United. Uhuru michezo linaandika Pluijm ang'aka. Huu ni kocha wa Yanga Hans van der Pluijm ambaye amesema wachezaji wake walikosa umakini katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mgambo JKT. Simba yailipua TFF, inaandika gazeti la Uhuru. Jambo Leo michezo, Simba hesabu kwa Toto African, Mazembe ya Samatta ya chapwa, Suluhu ya wakera makocha Yanga Mgambo. Majira yanaandika TP Mazembe yapigwa 3-0 na Sunfence. Samia Suluhu mgeni rasmi tamasha la Christmas, na Stewart Kero asifia viwango vya wachezaji wao. Nihitimishe na Habari Leo michezo linaandika bahati yao Azam